Na kwingineko ni kwamba hoja tatu za kupinga ombi la kusimamisha jopo la kuchunguza utendakazi wa makamishna watatu wa IEBC waliojiuzulu pamoja na kamishna Irene Masit zimewasilishwa mahakamani huko Meru mbele ya Jaji Edward Murithi. Mwanasheria mkuu kupitia wakili wake Karanja Wachira amedai kwamba iwapo ombi la kusimamisha jopo hilo litakubaliwa, litahujumu majukumu ya kikatiba yaliyotwikwa ofisi za kisheria. Hivyo basi akaomba korti iruhusu jopo hilo kuendelea na kazi yake. Watu watatu waliowasilisha kesi hiyo kupitia wakili wao Kiogora Mugambi wamepinga wajibu wa jopo la kuchunguza makamishna hao wanne, wakisema Mahakama Kuu haikuwapata na makosa yoyote katika uamuzi wa kesi ya uchaguzi wa urais. Jaji Murithi atasema uamuzi wa ombi hilo hapo kesho.
My Lord, we further submit that out of the PO and from this petition, it's clear that the four interested parties were never afforded a chance to defend themselves before the first respondent, that is the National Assembly.